Hello, nimerudi tena. Mimi mtangazaji wako Maji Tiririka, mama wa minyege minyegere. Mwendo wangu ni ule ule natiririka kama kawaida, mtoto wa kike kama unavyoniona mimi naendelea kumwemweleka na kuwamwemwesua. Leo nipo kwa sababu ya kuelezea jinsi gani ya kujua umuhimu wa kutombana na mwanamke ambaye mwenye maziwa makubwa. Ni jinsi gani utavyoweza kumtomba mwanamke mwenye maziwa makubwa au wakati wa kufanya tendo la ndoa na mwanamke ambaye mwenye maziwa makubwa. Wengi wao hatujui au wengi wao hawajui. Unakuta mdada kajipiga busti, kajipiga busti ziwa la kwenda, Kajipiga si unaitwa nini, inaitwa jeki, kapiga jeki. Huu msululu hapa wa maziwa unaonekana kama vile msululu wa matako unavyoonekana, kama suruali imevaa afu imeshuka, watu wengi tunajua. Sasa wewe mwanamke una maziwa makubwa makubwa, nikizungumzia maziwa sizungumzie eti maziwa, nazungumzia mijiziwa au wale ambao wamebarikiwa kuwa na maziwa makubwa kupitiliza kiasi cha kwamba mpaka unalibusti ziwa, ziwa linafika hapa afu shingo inakuwa hivi. Sasa wewe mwanadada umebusti hilo ziwa, alafu labda ndo umevaa kishati chako hapa kama majitililika maskini ya Mungu, au umevaa vesti kama hii maskini ya Mungu, au umevaa tu kijidira. Sasa hivi kuna staili moja imeingia, watu wakivaa madila wa dada nashuka paka kwenye bega, nashuka paka huku, au kuna nguo tu zipo ambazo ukivaa hapa unaonekana ule mpasuo. Hivi wewe unajua unavyolibusti hilo ziwa na unavyoonyesha huo mpasuo wa maziwa, unaonesha watu hicho chakula. Unajua hicho ni chakula, alafu hujui matumizi yake. Haya, mwanaume anakutamani. Huyo mwanaume akishakutamani anakupeleka ndani bila kujua kitu gani kilichomfanya mpaka kwa kutamani wewe au kikamvutia kutoka kwako bila kujua, wewe hujui. Unafika ndani unalivua sidilia huko, maskini ya Mungu. Haya, na wadada nyinyi pia ambao mna maziwa makubwa mnayapiga jeki, lakini hamjui jinsi ya kujisafisha. Wachafu! Ziwa linanuka, ziwa lina uvundo, ziwa linataka. Yaani ukimvulia mwanaume sidilia, ukivua ile sidilia ile, wengine hawavui kwa kujifanya kwamba eti sitaki kuvua mimi mwanaume huyo, asitaki anaona maziwa yangu. Wewe umeshaamua kuingia naye ndani, umeshamtamanisha bila kujijua, umelipiga jeki hilo ziwa limepanda juu, msululu umeonekana, Bila kujua kwamba unachokifanya ni chakula cha watu. Mwanaume mwingine anapenda tombe kwenye maziwa na kuna staili yake pia kutomba kwenye maziwa. Na ongea na wewe mwanakaka, wewe bwana kaka ambaye unapenda kutomba kwenye maziwa. So kila ziwa la kulitomba tu jamani, mtakutana na fungus, mtapata fungus kwenye vichwa vyenu vya mboo. Ziwa lingine halisafishwi. Kwa hiyo kabla hujaenda kumtomba wewe mwanamke mwenye maziwa, hakikisha kwanza, jaribu sana kumchunguza sidilia yake kila siku mkanda ule ule, au sidilia yake huyo mwanadada kila siku staili yake ile ile. Maana kuna sidilia za design mbili, kuna sidilia za kubusti, kuna sidilia za kuficha ziwa zima. Sasa unakutana na mwanamke ambaye ana boost alafu msululu hapo unaonekana wa nyama za maziwa, alafu huku chini ukiingia naye ndani, bwana we, la sidilia shati, yani la kutomba kwenye maziwa, shati mwanamume mvue mtoto wa kike sidilia. Wanaume wengi hawajui jinsi gani unaweza kumvua mwanamke wako sidilia, na utavyoweza kumvua mwanamke wako sidilia, basi ndivyo hivyo utavyoweza kumtomba vizuri mwanamke wako kwenye maziwa na ukaenjoy kuliko hata huku chini, kwa sababu kila kitu kina raha yake bwana, sikwambie mtu. Neno ladha ni moja, lakini taste ni tofauti. Ladha ni hiyo, taste ni tofauti, lakini hanja hanja tofauti. Kwa hiyo utavyojua jinsi ya kuvua sidilia mwanamke wako, unahakikisha kabisa mwanamke wangu ni msafi, utotoka na uchafu kwenye kucha, utotoka na uchafu kwenye mboo. Mwingine tu anakuwa anafurahia kisha tomba kwenye maziwa, hana tena haja kutomba kwenye kuma, kwa sababu ndio hisia zake zilipo na ana enjoy tu vizuri. Kwa unavyomvua, mvue kwa matashtiti, mpige kisi za shingo, dili na kisi za shingo, mpige kwenye mgongo kisi, Kwenye umu, kwenye mbavu umu, mtekenye tekenye. Sio unamtekenya hivi, kama nyani, mpapase, yani mpapase papase, kisi, dili na kisi za kwenye shingo. Basi afanye hivi, akaenda hivi, mwache. Ama sehemu nyingine. Sidilia yenyewe inavuka. Itoka hapo, itupe kule. Kisha tupa kule, mraze chali. Kisha mlaza chali, wana wengine wanapenda kunyonya maziwa, sio kama vile ananyonya nini. Inahusu. Pole pole. Tekenye chuchu, mshike ziwa mdogo mdogo. Yaani paka nasikia raha. Sio unalikamata hivi. Anaumia, ile ni nyama. Upo. Muandae pale kifuani. Mshike shike, mtekenye tekenye, mpapase papase, mwambie maneno mazuri. Kisha hapo mwanamke yule utamuona tu the way jinsi unavyokuwa unamshika, utaona tu anachukua maziwa yake mwenyewe anayakusanya namna hii. Akisha yakusanya, We mwanaume, chukua ume wako, sio unaochomeka pap. Mm-mm. Ukishaona kakusanya, yaanzie kuanzia, anzia hiyo mboo yako kwenye kitovu, ipitishe kwenye kitovu, panda nayo juu. Wanaume wengine wakiwa mboo imesimama inakuwa inatoka udenda udenda, sio wote. Mwingine mboo inakuwa kavu toka udenda udenda. So ule udenda udenda huenda kuwa utakusaidia wewe, kwa sababu mwanamke tu sio peke yake mwanamke ndio anatoka na uke akiwa katika hisia za mapenzi, hata mwanaume ule udenda udenda utakusaidia kuteleza mboo, kuteleza kwa haraka. Kwa hiyo unaanzia kwenye kitovu, unapanda nayo, unakuja nayo. Kwa mwanamke tu utaona anayakusanya mwenyewe na anayashika kwa matashtiti. Kwa hiyo utapoona umekaribia kuingia katika msululu au katika mpasuo wa maziwa, si unapenda kutomba kwenye maziwa bro? Nenda nayo, mpitishe. Si mara nyingi mnapitishaga hapa chini, ipitishe mpaka juu, shuka nayo. Fanya kama vile unamtekenya tekenya nayo pale kwenye msululu wa maziwa, kwenye mpasuo pale, mpitishe pitishe. Kwa hiyo ule ulaini wako unaotoka katika mboo yako kama ubamia bamia fulani, urendemko fulani, utakusaidia wewe kupenya vizuri bila kutumia nguvu ya kusukuma mboo yako au kupushi, kwa sababu yale na maziwa ana staili yake jamani ya kutomba. Kwa hiyo utaipitisha pale, utapeleka mdogo mdogo, basi utaona mwanamke kama anaemea hivi mdogo mdogo, na kisauti fulani kinatoka, kuna mwemo fulani unatoka, utasikia yaani mdogo mdogo, na ile sauti inakusaidia wewe kukupaprisha kupeleka mboo zaidi. Kwa haitakiwi ya bane. Utaona sasa nyege zinakuja, unataka kukojoa. Ah, usimbane. Acha. Mwacha jilegeze. Mikono utaona naiachia, wewe acha. Mkono wako mmoja ukamate, hata ziwa moja likamate. Sikalala, na anavolala sio alale chali. Mwekee mito hivi asogee kabisa, yani anakuwa kama anafanya hivi yani kabisa na inuka. Atakiwa lale kabisa hivi. Alala hivi. Mwingine ziwa lake limeanguka ndugu yangu. Mwingine ziwa lake ndio hivyo lipo kubwa. Ziwa nene linakuwa na minyamanyama, lakini hata ukilala linasambaa. Kwa hiyo unamwekea mtu na hakikisha kwamba hapa kidogo naweza nikampenyesha. Kwa hiyo anapokuwa amelalia mto, ule mpasuo unakusaidia, yani ule mwegamo unakuwa unakusaidia. Unampitisha mdogo mdogo, mdogo mdogo, mdogo mdogo, unakuwa kama unamkalia hapa kifuani, tumboni, lakini umkalii, unakuwa unakalia magoti. Alafu mkono wako mmoja unamshika kwenye mgongo hapa. Vidole vyako vinakuwa vinacheza, unamshikashika. Kwa hiyo yule mdada atakuwa anakushikashikaga kwenye chuchu. Kwa mdogo mdogo inaenda, mdogo mdogo, mdogo mdogo, kama spidi zinaongezeka, haka na unaendelea kidogo kidogo. Mwisho wa siku wazee wanafanyaje? Wazungu wanakuja. Kwa wazungu wakishakuja, sasa wazungu wamekuja, unang'ang'ana tena ipo pale pale. Isambaze, yani itembeze, iteleze, itembeze. Zinakuja huku, zinakuja huku, zinasambaa zile zinaisha wazi zikiwa zinatoka zinaruka. Kwa hiyo tuwe wabunifu na tuwe tuna mbinu. Kama wewe unajijua, unajua unapenda kutomba kwenye maziwa, mbinu ndio hiyo. Asante kwa leo, tutaonana wakati mwingine. Bye bye.